Kwa kweli kazi tunazozifanya zinaonekana, lakini sisi kama kamati tunaridhika na jinsi ya utendaji wa kazi unavyofanyika. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa hiyo. Lakini kwa namna ya kipekee naomba sasa nimpongeze sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Natambua dhima kuu ya Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha kwamba ustawi na maendeleo ya Watanzania unapatikana, na hasa kwenye swala zima la wafanyakazi wa sekta rasmi na isiyo rasmi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini sambamba na hilo, naomba niwapongeze sana ndugu zetu wa CMA kwa uanzishaji wa ule mfumo ambao ni online case management. Ule utasaidia kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia wamezungumzia kuhusiana na ile kuanzisha Mobile Labor Disputes Settlement Services. Mimi naamini ile itawafikia watu wengi zaidi kule katika rural area, maeneo ambayo hayafikiki. Hili ni jambo zuri na sisi kama kamati tunaipongeza sana serikali. Swala la advocacy, swala la elimu, ili kusudi watu waweze kupata habari au waweze kupata maarifa na taarifa kwamba nimepata madhila au nimepata madhara kazini, WCF wapo. Lakini pia OSHA, maeneo mengi information yenu ipo na watu wameendelea kujua, lakini pia tuwapongeze, elimu mmekuwa mkiendelea kutoa. Lakini wenzetu wa NSSF tunaona kazi mnayoifanya, wenzetu wa PSSSF tunaona kazi mnayoifanya. Mimi kwa niaba ya kamati, jamani, naomba niwapongeze. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri.
Neema ya awamu ya sita, mambo mengi mazuri yako, maamuzi makubwa yaliyokwisha fanyika. Kama nakumbuka, kuna watu walikuwa wanapokea 50% wakashushwa mpaka 30 na ngapi, na baadaye maelekezo yakatolewa ikapandishwa. Haya mambo yote yanafanyika katika kipindi hiki cha awamu ya sita ambacho kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mabadiliko makubwa sana.